Lakini tukirudi kwenye maisha ya sasa hivi, upo msemo wa Kiingereza ambao tafsiri yake anasema usimwamini yeyote hata kama ni kivuli chako.
He?
Eh.
Kabisa.
Kinaweza
Sinaeleweka?
Kivuli chenyewe
kikakusali.
Kinaweza kikakusaliti.
kinakudanganya. Kivuli kinadanganya, unaonekana mwembamba kumbe bonge.
Kivuli kinaweza kukusaliti kivuli kabisa.
Yaani kila baada ya muda na kulingana na eneo, kivuli kinakusaliti na kukuacha. Utatembea nacho juani, ukifika kivulini, kivuli chako hakipo.
Hakipo.
Utatoka nacho huko getini, unavuka, kisha ingia reception hapo, kivuli chako yaani kuna mahali tu kivuli kinakusaliti ambacho muda wote unacho. Itakuwa mtu. Sasa basi, pamoja tuna wake zetu, mna waume zenu, mna mashemeji zetu, bado kwa dunia sasa hivi ile imani ya 100 kwa 100 ni kitu, yani tuseme iko bondi. Iko bondi. Kwa hiyo kila baada ya muda unataka ujue kwamba mwanao yuko na nani, anacheza michezo gani, anacheza nini, anafanya nini, kwa sababu dunia yetu tulipofikia ni hapo wa kutokuaminiana, na ni kwa sababu baadhi ya watu wanafanya hiyo hali iwepo ya kusababisha wengine wasiaminiwe. Lakini anakitaka nini kwa huyu mtoto na amekipata nini? Kama katika tu picha ya kawaida, katika hali ya kawaida, amehamasishwa na nini kwa huyu mtoto? Hakuna akili ya kawaida hapo. Yaani sio kitu cha kawaida tu kwamba kiu ilizidi sana. Yaani alikuwa na njaa sana ya ugali, kaamua tu asonge mchanga ale.
Kama ugali una shida, una njaa ya ugali, unga wote uliojaa huu mjini.
Ndo ale mchanga. Unga upo kibao tena una bei tofauti tofauti.
Ukitaka unachukua unga muhogo unachanganya na nani? Na sembe na mtama unachanganya.
Na wa mtama na wa sembe, alafu kuna sembe, kuna dona.
Kuna dona
Unachagua mwenyewe, ukitaka dona unatia na ngano kidogo, utajua mwenyewe.
kabisa.
Yaani unga upo mwingi. Angeweza akasonga ugali akala. Kiasi.